Hiyo bajeti ilikuja kama iko 3.14 trillion, lakini najua tukipitisha hivi in the next one week or two itakuwa kama bajeti ya trilioni 4, kwa sababu tumekuwa tuna consultations mingi na viongozi wa serikali, His Excellency the President akiongoza. Katika hayo mambo ya bajeti tumeongeza pesa ya elimu, na hiyo pesa ya elimu itakuwa kama 680 billion shillings. Ile pesa itaenda kwa elimu ya watoto wa Kenya. And I want to be very categorical. Pesa ya elimu tumetoa pesa ya kuajiri walimu wa JSS on permanent and pensionable terms. Na hata ile bajeti ilitoka National Treasury, tuliongea na President na on top tukaongeza bilioni nyingine 5, na hiyo pesa tunapea TSC, na we want to reinvest that money on top of what came from the National Treasury. TSC tukiwapea hiyo pesa, kwa sababu mwaka wa serikali inaanza Julai, waharakishe maneno, kwa sababu tunataka kaka zetu na dada zetu wapewe terms ambazo zinakubalika. The Budget and Appropriations Committee, in consultation with our leaders, including the President, we have reinstated na tumeweka pesa ya school feeding program, na kuanzia tumewapea bilioni 3, na tukaongeza ingine around half a billion shillings ya maneno yao ya logistics ya kupeleka chafugo yao kwa sababu ya insecurity na pia kwa sababu ya mafuriko na kiangazi ambayo ilikuwa.